Hii serikali ni ya wezi. Hii serikali ni ya majambazi. The same same unakuja umepewa wizara tena una uhakika gani mtu anaenda kufanya kazi?
Unasema ya kwamba mimi nitafanya kazi na ile serikali ambayo iko yenye umekuwa ukipinga.
Ulikuwa unapinga.
So tuna uhakika gani sisi kama Wakenya ya kwamba hawa watu ambao wamechaguliwa kwa hii serikali ya saizi, cabinet ya saizi, watatusaidia sisi wananchi?
Hii serikali Hii serikali ni ya muungano.
It's very impossible. So hao huwa wanaongea vitu zenye hawamaanishi, eh? Leo wataongea hii, kesho wataongea hii.
Hatukupigia serikali ya muungano kura.
Yeah, sisi tulipigia serikali.
Tulipiga serikali ya Kenya Kwanza kura.
Hatukupigia serikali ya muungano kura.
Yes.
Lakini kwa sababu ya kulazimishwa na vijana wa Gen Z, lazima tuungane pamoja, tufanyie kazi pamoja kama serikali moja.
Point of correction.
Ndio kwa maana Gen Z walileta maandamano na mwenyekiti wa chama cha ODM ambaye ni Bwana Raila Amolo Odinga aliamua kuchukua maandamano akayashika mateka na ameitumia kupata kunufaika kwa hii mambo ya vyeo vya kisiasa ambavyo mawaziri wake wamepata wizara kama Mbadi amepata,
So hiyo ni biashara yake.
Joho amepata.
So hiyo ndio biashara yake.
Na chama ni ya Raila Amolo Odinga.
Hiyo ndio biashara yake.
Chama hii ni biashara yake. Yeah.
So ni heri auze Wakenya, Wakenya waendelee kuangamia kwa benefits zake yeye mwenyewe. Kenya tunaenda wapi? Ndugu yangu, Kenya tunaenda wapi?
Oparanya kwa hii serikali.